Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Siku ya jana mapema kabisa kuelekea fainali za michuano kombe la dunia Ufaransa dhidi ya Argentina, rapper Drake alithibitisha wazi kupitia stake kuwa ameweka kiasi cha fedha dola milioni 1 kubeti na kuipa timu ya Argentina ushindi, na kuwa kwenye beti hii, yani kiasi cha dola milioni 1 ambacho alikuwa amekibetia, kama angeshinda basi angepata kiasi cha fedha dola milioni 2.75, yani kiasi cha fedha dola milioni 1 ni zaidi ya bilioni 2.3 za Kitanzania. Hiki ni kiasi cha pesa ambacho Drake alikuwa amekiweka tu kuibetia Argentina, lakini kama angeshinda basi angeingiza kiasi cha fedha takriban zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania. Sasa bahati mbaya ni kuwa mchezo wa jana mpaka unakamilika dakika 90, timu hizi mbili mpaka dakika 90 zinakwisha, walitoka sare ya 2-2, na kama ambavyo unajua betting huwa ni dakika 90 pekee na zile ambazo zinakuwa ni za nyongeza, lakini zikisogezwa dakika 30 zingine, basi kama ulikuwa umeibetia timu fulani, hata kama ikishinda kwenye hizo dakika 120, wewe tayari mkeka wako unakuwa umekwisha kuchanika. Sasa hiki ndicho ambacho kilimkuta siku ya jana Drake, licha kuwa alibetia Argentina kushinda, lakini mkeka wake ulichanwa dakika 90 tu, na hii ni kutokana na mabao mawili ambayo yalifungwa ndani ya dakika moja na mshambuliaji wa France Kylian Mbappe kusababisha sare ya timu hizo mbili na kupelekea kuongezwa kwa dakika zingine 30. So hii ni bahati nyingine mbaya sana kwa Drake ambaye miezi kadhaa iliyopita kuelekea El Clasico game ya Real Madrid dhidi ya Barcelona aliyoweka kiasi cha fedha takriban zaidi ya euro 500,000 na kuibetia timu ya Barcelona, lakini pia ikachapwa kwenye El Clasico na Real Madrid na kupoteza kiasi kingine kikubwa cha fedha. So hii ni kwa mara ya pili pia anaingia loss kwenye maisha yake ya kubeti rapper Drake. Licha kuwa jana timu ya taifa la Argentina walishinda France kwa penalty. Hii hapa ni SNS Manager.